Alright, in the one-on-one interview leo Conboi anasababisha kupitia Economy Beat na mimi Shade nikiwa your host. Karibu sana. Conboi ni msanii wa hip hop hichi kizazi kipya, au sio bwana? Lakini pia kupitia kazi ambayo unafanya under Majani, Tuna Shine, ambapo umetoa collaboration wewe na Rapture. Ile kazi ipoje? Uko under Majani ama ni project tu ya Majani?
Ile ni project ya Majani ambayo itakuwepo kwenye album ya Majani ambayo itakwenda kwa jina la, sidhani kama ni sahihi, lakini itakwenda kwa jina la Majani the Album. Yeah, kwa hiyo ni project ambayo ni project yake Majani. Exactly, yeah.
Wakati tunapiga story uliniambia kwamba zipo nyingi. Hii ni kwamba inamaanisha kwamba wewe na Rapture ama wewe na Majani mtakuwa mnafanya kazi sana ama uko signed under Majani?
Okay, let me make it clear. Mi sijasaini na Majani, lakini tunafanya kazi na Rapture, ni rafiki yangu, tunashirikiana tayari, tushashirikiana na tunaendelea kushirikiana. Hii ndo kazi ya kwanza watu wanaanza kutusikia na Rapture. Kwa hiyo watu wawe tayari kusikia kazi zaidi kutoka kwa Rapture na Conboi. Yeah.
Conboi bwana, sisi tunafahamu waliotangulia wanasema kwamba hip hop hailipi, au sio? Mziki wa hip hop ni mgumu, yaani ni balaa. Lakini ukiangalia hichi kizazi kipya, this new hip hop generation, ni kwamba wanapambana sana. Umeona, itoke isitoke, wao wanakula. Mapambano yapoje ama hii imekaaje?
Cha kwanza nirekebishe kwanza. Mtu aliyesema hip hop hailipi ni alisema kwa perspective zake. Kwenye kila kitu mtu anachokifanya, if you are, utaweka effort na malengo utafanikiwa. Na ndo hata kwenye music in general, tusizungumzie tu genre ya hip hop kwamba watu hawapati pesa. Kwenye genre zote, if kama mawazo yako hayatakuwa kibiashara, basi hautopata pesa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni watu kuwekeza katika mziki kama biashara. That's when you gonna get your money. Na hiyo tunaona kwa watu wengi tu. Cha kuongezea labda hapo hapo niseme kwamba hapa Tanzania kuna bado kwa sababu nchi yetu bado inaendelea na asilimia 85 ya watu bado ni maskini. Kwa hiyo wamefocus sana kwenye maisha, sio kwenye entertainment. Kwa hiyo nadhani kwenye upana wa mziki bado kuna aina fulani ya watu ambao ndo hao, lakini hao watu pia wachache wanaonekana tunaweza kujifunza. Kama wewe ni msanii wa hip hop, kama wewe ni mwanamuziki unataka ufike mbali, jifunze kwa watu ambao unaona wanafanikiwa. Umeona wanafanya sana kazi, wanatoa sana kazi, maana wako relevant sana. And that's it. Kwa hiyo yani inabidi kuwa kuna mawazo ya kibiashara ndo you get your money. Yeah.
Nimependa hiyo ulivyofafanua vizuri. Conboi, mimi nakumbuka kwamba kipindi hicho tulishia kupiga story mbili tatu kwenye Cloud wakati uko na OMG, na wewe mwenyewe pia ukanikumbusha, lakini miaka imeenda muda mrefu sana ndo tunapiga story. Hebu turudishe nyuma, pengine ulishawahi kusema huko hivi ilitokea nini wewe na yani OMG mkawa hampo pamoja, kila mtu akawa anafanya kazi zake, au sio? Lunya kivyake, wewe kivyako, na miaka ikaenda na vitu vikaenda. What really happened?
Kuna kipindi wakati tumeanza kutambulishwa kama kundi, tulishawahi kuambia watu kwamba sisi ni kama ndege ambao tunaruka freely au vipi? Na wakati huo utakapofika wa sisi kuruka, tutakuwa freely kuruka popote tutakapoweza kurusha mbawa zetu. Kundi halikuwa ni tuseme ni kufuli la sisi kutuzuia kufanya project za kazi zetu wenyewe. Na hata wakati ulivyofika tulitangaza, tulisema kabisa kwamba yo, tutaanza kutoa kazi za moja mmoja, msichukulie tofauti na vitu kama hivyo. Na muda umefika, na tayari huo muda uliofika tayari tushaupita tayari. Sasa hivi watu washakuwa, kila mtu anafanya kazi zake, still love. Umeona bado kila mtu ana mapenzi na mwenzie, kila mtu anamuombea mwenzie azidi kuruka uwezo wa mabawa yake anaweza kurusha. Yeah. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kilichotokea, bali ulikuwa ni wakati sahihi ambao umefika wa sisi kufanya kila mtu kazi zake, kwa sababu kundi ni kama ilikuwa introduction ya kututambulisha sisi kwenye mziki kabisa. Yeah.
Tuende kwenye hili swala la inafahamika na inasemekana kwamba beef kwenye mziki wa hip hop ndo game inavyotakikana liende. Yaani bila beef kwenye mziki wa hip hop hamna kitu. Hii imekaaje?
Positively,
Do you believe in that?
No, me I don't believe in beef kwa sababu sijui, lakini mi nachoona mziki sio kitu cha kushindana. Mziki sio kama aina nyingine za sports kwangu mimi ninavyochukulia, kwa sababu kwenu nyinyi mimi ni rapper, lakini mi mwenyewe ni musician. Umeona, I'm not just a rapper. Kwa hiyo navyochukulia mziki sio kama sports ambayo mwisho wa mchezo inabidi aonekane man of the match ni nani. Na music ni entertainment, na mziki kwa sababu ni entertainment, burudani, ni sehemu ambayo tunakwenda kushare hisia zetu. Kuna msanii anashare hisia yake ya huzuni, kuna msanii anashare hisia yake ya ulevi, mwingine anashare hisia yake ya furaha, whatever the is going to be, lakini ni kushare tu hisia. Kwa hiyo sio kitu cha kushindana kabisa. Lakini business wise you can use that ili kutengeneza attention ya kuweza kupursue na wewe mziki wako. Kwa hiyo unatengeneza attention kwa sababu kwenye music, na hii kwa vijana ambao wanakuja, vitu vitatu ambavyo msanii alikamilika anatakiwa kufanya ku reach audience. Cha kwanza ni curiosity. Ukitengeneza curiosity, na sio tu kwenye mziki, ukitengeneza curiosity watu wanatengeneza interest za kwenda kukufuatilia. Wakishakufuatilia ndo wanagundua kwamba una theme gani na wanakuwa wana like, ndo wanakuja kuwa fans, kitu kama hicho. Kwa hiyo hata beef unaweza ukatumia kama ni sehemu ya show business, lakini once watu wanakuangalia sasa, wewe ndo inabidi watambue kwamba una kitu gani, lakini isiishie tu kwenye beef, kwa sababu naona watu wengi ambao wanaanzisha battle, no disrespect, lakini watu wengi ambao wanafanya battle wamefocus kwenye verses na sio kutengeneza the whole complete body of work ambao ni mziki ambao watu watakuja kurelate nao na utaendelea kuishi milele na milele. Wanaishia tu kutengeneza verses za kuonyesha kwamba yo, mi ni mkali, naweza nikakupiga mtama na vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo inabidi tu focus kwenye music, lakini hicho sio kitu kibaya if you gonna use it positively, na sisiwe kitu endelevu. Isiwe kwamba wewe yani ni msanii tu wa beef beef kwamba akija huyu wa kuwapoko watu nini. Hiyo inatumika kama ni showbiz. After that unarudi kwenye content zako ili kuonyesha what you have zaidi. Yeah.
I like that. Umejibu vizuri sana. Tuende kwenye nipe list yako ya marappers watano live. Yeah. Na mmoja anayekuinspire sana.
Wanaoni-inspire hiyo ni worldwide. Okay, anani-inspire sana, wako wengi. Mi napenda music in general, lakini J. Cole wa kwanza, Nas wa pili, Ryan Leslie, kuna Jon Bellion, kuna Kanye. Yeah.
Bongo hapa kwetu.
Wabongo ni wengi sana. Even my brothers, washikaji zangu, vijana wenzangu wanani-inspire sana kwa sababu nikimuona kijana mwenzangu anafanya jambo ambalo I believe kwamba na mimi mwenyewe ningeweza kufanya, ananipa motisha ya mimi kwenda kuamka mapema, kuchelewa kulala na kuamka mapema ili na mimi nifikie kama alichokifanya. Kwa hiyo naweza nikawapa wakina Country, Lunya, Salmin Swags, umeona akina Joh Makini, wakina Godzilla, rest in peace Godzilla, alikuwa ni brother yangu wa karibu sana. Amenielekeza vitu vingi kuhusu game hii, unajua. Kwa hiyo shout out kwa Godzilla na wengine wengi, siwezi kuwataja wote kwa sababu list ni ndefu, lakini wote mnaonijua kwamba ninawafahamu na ninawaambiaga kwamba you got it, believe it, you got it and you really inspire me. Yeah, for real.
Okay, tupo katika msimu wa Malkia wa Nguvu. Malkia wako wa nguvu ni nani na sababu yake ni ipi? Ukiachana na mamako mzazi, najua utakuja kwenye mama mzazi.
Okay, kiukweli bi mkubwa ni malkia wa nguvu. Cha kwanza, kwa sababu mimi I lost my mama long time ago nilivyokuwa mdogo, na sikuwahi kushare hiki kitu, lakini today ningependa kushare hiki kitu ili kila mtu aelewe kwamba kitu gani hasa kilitokea. Bi mkubwa wangu, mi wazazi wangu walifariki waliathirika na ukimwi. Na mama yangu mi amenizaa akiwa ni mwathirika. Yeah, kwa hiyo yani ni noma sana. Yani siwezi kuendelea, lakini mama yangu ni mtu ambaye nitaendelea kumkumbuka na ana nafasi kubwa sana kwangu. Kwa hiyo mama yangu ni malkia wa nguvu na ataendelea kuwa malkia wa nguvu whatever she is, man, rest in peace. Yeah.
Pole sana bro.
Much love, man.
Cha mwisho cha kumalizia kwenye Clouds E.
Bwana, kitu kikubwa, focus on yourself, kuanzia Clouds E na hata watu wanaoangalia Clouds E wa focus Kwenye wao wenyewe. Unajua mti wa uzima wa milele upo within us. Kwa hiyo focus on yourself, utatambua hadi purpose yako ya maisha, believe it or not. Kwa hiyo meditate, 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 that's it.